Mkutano wa dharura wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC umetoa mwongozo utakaowezesha usafirishaji wa bidhaa muhimu na huduma katika nchi za ukanda huo ili kusaidia kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona kwa nchi wanachama. Wajumbe wa baraza hilo walifanya kikao chao kwa njia ya mtandao jana Jumatatu, wakiongozwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi ili kujadili mlipuko wa virusi vya korona. Miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa ni pamoja na taarifa ya kamati ya wataalam na mwongozo wa ulazimishaji na uwezeshaji wa usafirishaji wa bidhaa muhimu kwa nchi wanachama wa SADC. Profesa Kabudi amewaambia waandishi wa habari kuwa mwongozo huo utasaidia nchi zenye bandari kuruhusu bidhaa muhimu kutoka ili wananchi wapate huduma.
Na uwezeshaji wa usafirishaji wa bidhaa muhimu na huduma katika nchi za SADC katika kipindi hiki cha janga la COVID-19. Mwongozo huu utawezesha usafirishaji wa bidhaa muhimu, na bidhaa muhimu zimeainishwa katika mwongozo huo kuwa ni chakula, vifaa vya tiba, dawa, ikiwa ni pamoja na vifaa vya mtu kujikinga asipate maradhi hayo, mafuta ikiwa ni pamoja na mkaa wa mawe, pembejeo za kilimo, madawa, vifaa vya packaging, vifungashio, spare na bidhaa zote zinazohusika katika utengenezaji, uchakataji na uhifadhi wa chakula, lakini pia vifaa vya usalama na vifaa vya dharura vinavyotumika katika kuwaokoa watu wakati wa majanga, lakini pia bidhaa ambazo nchi na nchi zinaweza kukubaliana kwamba hizo ni bidhaa muhimu na huduma muhimu. Kwa hapa hatuzungumzii kila bidhaa, tunazungumzia bidhaa muhimu, yani kwa Kiingereza essential goods and services.
Lakini pia mwongozo huo utazuia usafirishaji usio wa lazima wa abiria kupitia mipakani na kuratibu sera, kanuni na hatua za haraka za kitaifa za kukabiliana na virusi vya korona.
Kwa kuzingatia hali hii na kufuatia miongozo inayotolewa na Shirika la Afya Duniani na mashirika mengine ya kimataifa pamoja na miongozo inayotolewa na wizara zetu za afya, naomba kuwasisitizia wananchi wetu kwa ujumla kuendelea kuzingatia miongozo hii ili kuweza kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu. Kama mnavyofahamu, katika jumuiya ya SADC ziko nchi ambazo Kiingereza zinaitwa landlocked, yani ni nchi ambazo hazina bandari. Nchi zenye bandari ni Tanzania, Msumbiji, Afrika Kusini, Namibia na Angola. Lakini nchi ya Zambia, nchi ya Malawi, nchi ya Zimbabwe, nchi ya Lesotho, nchi ya Botswana, nchi ya Swaziland hazina bandari. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwa sisi wale wenye bandari kuona ni jinsi gani tutaendelea kuruhusu bidhaa muhimu na huduma muhimu ziende kwenye nchi hizo au zipite kwetu kwenda nje, lakini bila kujiweka katika hatari ya kupata maambukizi haya. Na hatua mbalimbali zimechukuliwa na zimeainishwa katika mwongozo huo kuhusu ni namna gani magari yatapita, jinsi ambavyo madereva watapimwa na kuhakikisha afya zao ni nzuri, na kuwa na vituo maalum ambavyo magari hayo yatasimama na kulala kwa udhibiti maalum ili kuhakikisha huduma hizo muhimu zinaendelea kufanyika. Na lengo hapa, narudia tena, sio biashara. Lengo hapa ni kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma maalum muhimu na bidhaa muhimu.
Mwongozo huo unakuja ikiwa mpaka kufikia Aprili 5 mwaka huu idadi ya visa katika ukanda wa SADC kwa nchi 14 isipokuwa nchi za Komoro na Lesotho ni 2127 na idadi ya vifo ni 38. Mkutano huo wa dharura umehudhuriwa na mawaziri wenye dhamana ya mambo ya nje, fedha, viwanda, biashara, utalii, mambo ya ndani na uchukuzi kutoka nchi 16 za SADC.